Very nice. You are living the life. Mwenye uwanja kaingia sasa. We ndio kunyamba, sisi ndio kunusa na tumekubali. Kwa hiyo club table yako imejazwa mizinga expensive. Ile mzinga pesa kidogo hapo sana, tuseme ni 12,000 hivi tu peke yake. Alafu hata hizo mizinga zako zinaletwa na wale mademu wa kudance, wako na two lights hivi, mademu kaa watano. Eh? Zikishaekelewa kwa meza unaangalia kando, uone kama watu wamekucheki. Watu wanakuita gavana mhesh. Ukirequest ngoma hivi, DJ anasmile anakuambia inakuja right away. Alafu pia unamwambia pia achafuliwe na mzinga moja. Very nice. Hiyo maisha si mbaya, ni tamu sana. But just for a moment, kumbuka kitu moja. Hiyo profit yote ya hizo mizinga zenye unakunywa zinaendea mwenye klabu. Kumbuka kitu moja, hizo pombe zote unakunywa zinaenda kudhuru health yako. Organs zako ndio zina deteriorate. There is no profit na kukunywa pombe. Hakuna benefit yoyote towards your body. And before you continue, kama unani watch for the first time, allow me to reintroduce myself. I go by the name Stamminah Gusto Omoisiomove Esimba. Make sure umesubscribe to this YouTube channel na make sure pia umeselect bell button so that anytime I upload a new video usiwahi pitwa. And make sure hata kama umechafua meza hivyo na unabuyia kila mtu kwa hiyo club, watoto wako wanakula chakula vizuri, umewalipia school fees, nyumba imelipwa rent, or rather pia umejenga nyumba yako na pia uko na seme uko na properties hapa na pale. Hatutaki siku moja tusikie ulifilisika, ati wewe ni kama Mark Muga mpaka tukutolee wimbo. My friend, kuna siku moja itafika utakumbuka hizo mizinga zenye ulikuwa unabuyia watu, zenye ulikuwa unachafua, hizo tips zenye ulikuwa unapatia wa mawaitress. Trust me, one day you are going to account for all of this. Hatujakataa kukula starehe ni kitu poa. Sometimes ku unwind ni fiti sana. Hata ukirudi kwa kazi yako utakuwa more productive. Acha nikushow tu kitu moja. Hakunanga sifa ya kukunywa pombe. Hakunaga trophy utakuja ku earn after 10 years, after 15 years, ati ulikuwa unachafua meza kwa klabu. Kitu itafanyika ni ile day health yako itaenda down, maybe utaget liver cirrhosis. That is when people are going to say, huyu jamaa manze alikuwa anakunywa pombe kama mjinga. Ile day utakuja filisika, unaona mabeshte wako tu hao wenye unawalea na hiyo pombe, ile siku utasota ndo watasema au jamaa alikuwa na doo lakini hakujipanga poa. Unaona, even right now as you buy them alcohol, ile time wanakwaga pamoja kama hauko, wanakusengenyaga, wanasema huyu jamaa ni fala, mimi ningekuwa yeye ningeinvest na hizi do. Hakuna haja nikudanganye, that day is coming. Watu watakuwa wanapeana example na wewe. Usipojipanga saa hii, usipoamua saa hii, useme enough is enough and you quit that alcohol, Siku moja utalia na macho moja hivi na utakuwa peke yako in your hospital bed. Ile wakati utakuwa umelazwa, watu wakuja kukutembelea watasema oh, pole, Mungu ataweza, Mungu atasaidia. But kwa hizo corridors ile wako wao peke yao, watakuwa wanasema this person tulimkataza asikunywe pombe, ona vile imemfanya. They will distance themselves with you. Just ask yourself this one question. Ever since uanze kukunywa hii pombe, imekusaidia na nini? Has it strengthened your relationship with your wife or with your husband? Hiyo pombe imefanya ukapata kazi? Hiyo pombe imeongeza profits kwa biashara yako? I just want you to take a pen and a book and write down all the benefits, zile advantages zote pombe imekuletea kwa maisha yako. Hiyo pombe imekusaidia na nini ever since uanze kuikunywa? Kama sio kukufilisisha, kama sio kuharibu relationship yako na watu wenye una value kwa maisha yako, kama sio kuharibu health yako, kama sio kuingiza kwa useless accidents just because ulikuwa mlevi. Unapata tu unaingia kwa gari, unaendesha viupuzi, unapata accident kama mjinga. Alcohol is an evil spirit. Hakuna mtu siku moja atakuja hapa asimame na ani convince that pombe ni kitu ya maana. There is a reason why the white man alituletea hii kitu inaitwa pombe. It wasn't readily available. In our African culture, Pombe ilikuwa inakunywa na wazee na ilikuwa inakunywa on special occasions. Kwa mwaka unapata wazee wanaweza kunywa pombe mara kama tatu peke yake. Ile time kuna kuwa na ritual, maybe kuna occasion ya maana sana. Lakini angalia saa hii, kila mtu anatafuta reason ya kukunywa pombe, una justify. Ukiboeka tu hivi kidogo, ukipata ka stress kidogo, unakimbia pale kwa ile home pub yenu, Wines and Spirits. Na huyo mtu mwenye anakuuzia pombe ni mjanja sana, anakupenda, anakupatia mpaka deni. Akikupatia na deni, anajua utarudi kesho. Unasema, hapa livo kwa Shiko, pale hivyo kwa Akinyi, mupendanga hiyo club kwa sababu haezi kunyima hata kama umesota. Wewe ni fala. Ana satisfy your addiction yako, anajua hutawahi acha hii kitu. Wewe unaendelea kumtajirisha. Ushaijiuliza, mbona watu tuziangai pombe hao wenyewe haikunywagi? It is because wanajua madhara yake. Mtu amekuwa na Wines and Spirits for more than 15 years. Umekuwa hapo tangu uanze kuhamia hiyo place, umekuwa ukiona. And that person hujai kumwona akiweka glass hivi kwa mdomo ama chupa. It's because vijana wengi, mademu wengi wenye walikuwa wanakuja pombe hapo ameona wakidedi. Alafu wewe unakuja hapo unafikiria you are an exception. Ati mtu ukikunywa pombe unafaa kunywa na adabu. Mimi nakwambia sometimes ukisikiza mtu akijustify pombe, mlevi, addict, unaweza choka. Unasikia mtu anasema, mimi kabla nikunywe pombe mu making sure nimetandaza base vifiti, nimekula pork ama nimekula tumbuzi choma hivi na ugali, ama tumbukiza tu safi yangu tu, kapilipili kwa umbali. Ile time unakunywa pombe hivi inaenda inapatana na hiyo base kwanza. Nakwambia my friend, hauwezi lewa. Unaweza toka hapo hata kama umechapa mzinga 7 na utaanguka chini. Na huyu ni mtu ako na akili, alienda hadi shule akamaliza hadi campus. As if ajui pombe ukiingest hivi inakuwa digested, inaenda kwa bloodstream straight, inakuwa supply to your brain, inaenda kwa pancreas, inaenda kwa liver, inaenda kwa kidneys. My friend, hii mwili haijajengwa na mbao. Kama chuma yenyewe ina rustingi, kumbuka hizo organs zako ni manyamanyama tu, ziko very delicate. Na unakunywa hii kitu like every week, hata twice a week, every day, unafikiria itakufanyia madhara yoyote. Mimi sijakukataza kukunywa hiyo tei, but nakwambia kitu moja, kuna kitu itakuja kukataze kukunywa hiyo pombe, na itakuwa ile time utaenda kwa hospitali kwa sababu unaumwa na side moja, unasikia hapa ka uchungu fulani, ka sharp pain, unashindwa sharp pain inatoka wapi? Unasikia pain hapa katikati, unashindwa hii shida inatoka wapi? That is when unasikia daktari amekuambia pancreas yako iko na shida. That is when daktari anakuambia liver yako imebaki only 25%, ita collapse na unafaa uache hiyo pombe. Or unaambiwa hii liver yako hatuwezi itibu, weenda tu tulie ungoje udae. Ama ujipate in a very bad road accident because ulipanda gari yako na ukaanza kuendesha kama uko mlevi. Mimi sijakukataza kunywa pombe. Si unasema ngati pombe hainanga ubaya, binadamu ndo akona ubaya. Ile wakati utajipata in that hospital bed pale Kiambu, sijui level gani, ama umejipata Mbagathi Hospital, Kenyatta Hospital, umezungukwa na watu wenu, unafungwa hivi macho hata huwezi ongea. And one thing you should know is that the liver doesn't have nerve endings. Sio kitu tutasikia ati uchungu ati kianza ku deteriorate. Hii ni kitu kikolapsingi na collapsingi mara moja, my friend. Mbona ujisubject into this kind of situation and yet you can quit this alcohol? Trust me, the day you are going to leave this evil substance called alcohol, maisha yako ita change for the best. Ile clarity of the mind yenye utakuwa nayo, zile vitu zote ulikuwa una postpone, procrastination, na kuambia utaanza kuachieve zile goals zote ulikuwa unataka kwa maisha yako. Relationship zako zitakuwa strengthened, biashara yako itaanza kurudi fiti, pale job utaget your promotion, uta improve relationship na watu close to you, people that you value. My sister, my brother, mbona usiamue tu leo useme enough is enough? If you're watching this video na umeshikilia kamzinga hapo kwa mkono, ka glass, umeka shot ya whisky, nataka uchape hiyo shot moja ya mwisho na useme, you know what God, nimechoka, this is my last shot. Na ile pombe imebaki pale kwa ile mzinga, nataka uichukue umwage kwa sink. Mi nakwambia, today is the day that you start that sobriety journey. Niko sure umechoka. Hii addiction unajaribu kuisare.
Sio kupenda kwako. Maybe there is an event ilifanyika kwa maisha yako na ukakubali hiyo event kudefine something tragic ili happen. Unashinda ukiishi, you are reliving that trauma over and over every time yenye uko sober. So unaona the only way ya kuescape hii trauma is by staying drunk, being intoxicated. For how long utakuwa unaescape kitu ilikufanyikia? You better face it now. Enda hata therapy, enda ulilie mtu umwambie this is what happened to me, so that utoke kwa hizi chains and unseen shackles of alcoholism. Alcohol was brewed in hell. Hakuna kitu pombe itakusaidia nayo. Actually, the devil is using this alcohol yenye wewe unafikiria unaitumia kusahau mashida zako, kunumb the pain, kuescape from reality. Alcohol ndio inakuja sasa kukudestroy completely. The devil knew what he was doing. He is a liar. Alikuletea hiyo kitu ilikufanyikia akijua utatumia pombe kama escape. Usikubali the devil ashinde. He might have won the battle, uko addicted, but he's not going to win the final war. The final war inashindwa na nani? The Almighty God. Only if you call on him. I'm speaking about this with so much passion because hata mi nilikuwa hapo. Mi ni ule mtu lazima ningeamka asubuhi nitoe lock so that niweze kufunction normally, na nilikuwa namalizia siku kama nime black out, and the cycle went on over and over until nikakuwa addict. Kama God alinitoa kwa hiyo shimo, pia wewe atakutoa hapo. I prayed without ceasing. The Bible says the devil roams the earth looking for a soul to devour. The devil doesn't rest. Na wewe pia haufai kurest. Pray all the time. Ambia God akuondolee hiyo kiu, the generational curses, the covenants, the altars, cause wengi wenu mliendewa mkunywe pombe hadi muishe. The devil attacks what's valuable. You are one of the chosen ones. That's why ulipatiwa hii battle ya alcoholism. Usikubali shetani ashinde. I wish ungejua ni nani in God's kingdom. God akikuona hivi, anakuona uko na so many medals in the spiritual kingdom. And the devil pia is a spiritual being. Anakuona vile utapata hizo medals na hataki ufike kwa hiyo rank. Trust me, it is a spiritual warfare. Utafanywa detox za aina zote, utaenda marehab zote, but it has to start with you. True change starts from within. Na itaanza ile wakati utapiga magoti chini na uombe mpaka ulie, mpaka makamasi itoke, sijui mpaka utajifanyia nini, utaroll chini. Uambie God, I surrender, nimeshindwa hii vita peke yangu, come through for me, nipiganie hii vita. Hauwezi shinda shetani peke yako. Huyu ni mtu ameexist centuries and centuries kabla wewe uzaliwe. Anajua all angles za kukuattack nayo. Anajua wewe ni mtu uko easily triggered, wewe ni mtu emotional, una catching feelings. People get through to you very easily, and once unakuwa stress kidogo, unaenda kujituliza na pombe. Ambia God akupatie peace. Ambia God akupatie strength ya kumaintain frame yako anytime watu wanatry kukuagitate, so that usikimbilie pombe. And lastly, if you're watching this video and maybe your loved one, your brother, your sister, someone close to you, your son, your daughter, ana battle addiction, ana battle alcoholism, ana keep on quitting and then ana relapse, na ungependa mtu amuongeleshe, I am here. Call this number. Remember, alcoholism is a spiritual battle and it can be defeated. God bless you.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.
Hey, yo, Red